E bwana, ni shangwe vibe kama lote, mpenzi mtazamaji wa Planta Media. E bwana, Showboy hapa Planta Zero kwenye Facebook, Instagram na Twitter natumia hivyo hivyo tu Planta Zero. E bwana, ni siku moja imepita toka mwaka mpya uingie, na kumbuka tumekula siku 365 kwa wapenda mahesabu wenye sifa zaidi kukakuleti kuona wameishi miaka mingi. E bwana, kwamba tuwashukuru kwa kusema amen. E bwana, nikukumbushe kitu kimoja kwamba ni mwezi mmoja umebaki toka Diamond atangaze ndoa yake rasmi na mdada huyu mrembo kutokea jijini Kenya, namzungumzia presenter Tanasha Donna. E bwana, naweza kusema kwamba asilimia kubwa wa Tanzania na watu famous zaidi Tanzania tumetekwa hapo mjini Kenya. Nazungumzia Mombasa, Nairobi na vijiji vingine hivi vizuri vizuri ambao warembo huwa wanachimbukia huko. E bwana, naweza nikasema kwa sasa Kenya ndiyo chimbuko la warembo ambao wasanii wetu wametekwa. Ukiangalia kama King Kiba alianza kufungua njia kwa kumteka Bi Amina, umeona, na pia Diamond kama hivyo, na sasa hivi pia tunamuona kijana wetu mahiri huyu Ben Pol yuko na mtoto wa kitajiri ambaye kwa sasa hivi anakula bata mara nchi za nje, mara huku mara huku. Eh bwana, wa Kenya mna nini? Na mimi basi nitafutieni huyo Mkenya jamani. E bwana, kwamba Planta Media imekuandalia kitu kimoja hivi. Mnamo kama wiki moja iliyopita kabla mwaka mpya, Diamond Platnumz alituma picha ikionyesha wazazi wake wawili. Hapa namzungumzia, simzungumzie sasa babake mzazi, namzungumzia kwamba tunajua Diamond ana baba wa kufikia, lakini kwamba ilifungwa, yani kwamba walivalishana pete tu, kwamba haikuonyesha dhahiri kwamba wameoana. Na kama kuna kipindi fulani hivi Diamond alikuwa mjini Dubai katika show fulani, baada ya kutoka kule Canada alipitia Dubai, alikuwa na wazazi wake pia, alienda kufanya shopping kwa ajili ya harusi yake, na vile vile ilifanyika shopping kwa ajili ya harusi ya mama yake. Je, kama wote walienda kufanya shopping siku moja na wote wana kwamba Bi Amina kwamba mama yake Diamond hakuonyesha kwamba lini hataolewa, ila ameenda kufanya shopping ya harusi kama wanataka kufanya surprise fulani hivi. Lakini wanavyoonyesha kwamba mtu huyu alivyokuwa na mapenzi na mama yake, kwamba anahisi wanataka hiyo siku waifanye kwa pamoja, na ndio maana kwamba Diamond watu walijua baba yake kufikia atakuwa anamchukia au atakuwa na kinyongo naye, lakini hana hilo, na amedhihirisha hilo kwa kuwaposti katika peji yake ambayo ina zaidi sasa ya followers 5,800,000. E bwana, fikiria kwamba watu 5,800,000 wote wanajua na wanaelewa. Unafikiri anaonyesha kinyongo hapo? Basi hapana. Basi mzee Nasibu kuna kipindi aliposti kwamba anahitaji mwaliko wa harusi ya mwanawe, kana kwamba hajakaribishwa na hajapewa kadi yoyote ya mwaliko, kwamba inaonyesha kwamba Diamond bado ana kinyongo fulani kwa baba yake, au hajabezi upande ule kutokana na mambo ya vitu vingi. Na kama unataka sababu za nini ambacho kinapelekea huko, kuna video zetu nyingi za nyuma zilionyesha kwamba tuliozungumza kwamba Diamond alipotokea maisha yake, kwamba alitelekezwa na baba yake. Na kumbuka baba huyo huyo ameshare na Queen Darleen ambaye yupo katika lebo pia ya Wasafi hapo. Namzungumzia Queen Darleen, nadhani mnamjua, ni dada yake wa baba mmoja Diamond Platnumz. E bwana, nizungumze hivi kwamba siri kama imefichuka fulani hivi kwamba Diamond Platnumz anataka kupiga au kufunga harusi moja yeye na baba yake mzazi au mama yake mzazi, na mama yake huyo Bi Sandra nadhani mnamjua kwamba ni mama la mama, na hakika ukiwa na pesa hauzeeki bwana. Umeona kwamba nikutakia kwanza kitu kimoja kwamba shusha komenti yako hapo chini katika comment section box, na pia usisahau kucomment na kulike video hii kwa kushare na kwa wana kwamba watu wajue, sio tu unafinyia peke yako kwa ndani ama nini. E bwana, niite mimi Planta Zero kwenye Instagram, Twitter na Facebook, unatumia hilo hilo. Fanya kunifollow kwa update zaidi zaidi na zaidi.